Kitabu cha pili cha Samweli sura ya kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Sauli, hapo Daudi aliporudi katika kuwaua Waamaleki, na Daudi amekaa siku mbili katika Siklagi. Hata siku ya tatu ikawa, tazama, akaja mtu kutoka kambi ya Sauli, nguo zake zimeraruliwa, tena ana mavumbi kichwani mwake. Basi ikawa alipomfikia Daudi, akaanguka chini akamsujudia. Daudi akamwambia, umetoka wapi? Akamwambia, nimeokoka katika kambi ya Israeli. Daudi akamwambia, yalikwendaje? Tafadhali uniambie. Akajibu, watu wamekimbia vitani, tena watu wengi wameanguka, wamekufa. Hata Sauli naye na Yonathani mwanawe wamekufa. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa? Yule kijana aliyempa habari akasema, nalikuwako kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa, na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake, na tazama, magari na wapanda farasi wanamfuatia kwa kasi. Naye alipotazama nyuma akaniona, akaniita. Nikajibu, mimi hapa. Akaniambia, u nani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Basi nikasimama karibu naye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha nikaitwaa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikuku kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. Ndipo Daudi akashika nguo zake akazilalua, na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanawe na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, na kwa sababu wameanguka kwa upanga. Na Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe? Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni Mwamaleki. Daudi akamwambia, jinsi gani hukuogopa kunyosha mkono wako umwangamize masihi wa Bwana? Ndipo Daudi akamwita mmoja wa vijana akamwambia, mwendee ukamwangukie. Basi akampiga hata akafa. Daudi akamwambia, damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umejishuhudia nafsi yako ukisema, nimemuua masihi wa Bwana. Basi Daudi akamwombolezea Sauli na Yonathani mwanawe maombolezo haya, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashari. Akasema, wana wa Yuda na wafundishwe haya, walio fahari yako e Israeli, juu ya mahali pako palipoinuka wameuawa, jinsi mashujaa walivyoanguka. Msiyahubiri mambo haya katika Gathi, msiyatangaze katika njia ya Ashkelon, wasije wakashangilia binti za Wafilisti, binti za wasiotahiriwa wakasimanga. Enyi milima ya Gilboa, visiwepo juu yenu umande wala mvua, wala mashamba ya matoleo, maana ndipo alipotupwa kwa aibu ngao ya shujaa, ilipotupwa kwa aibu ngao ya shujaa, ngao yake Sauli pasipo katika kutiwa mafuta. Kutoka kwa damu yako waliouawa, kutoka kwa shahamu yako mashujaa. Upinde wa Yonathani haukurudi nyuma, wala upanga wa Sauli haukurudi bure. Sauli na Yonathani walipendwa na kupendeza maishani, wala mautini hawakutengwa. Walikuwa wepesi kuliko tai, walikuwa hodari kuliko simba. Enyi binti za Israeli, mlilieni huyo Sauli ambaye aliwavika mavazi mekundu kwa anasa, akazipamba nguo zenu dhahabu. Jinsi mashujaa walivyoanguka katikati ya vita. E Yonathani, wewe umeuawa juu ya mahali pako palipoinuka. Nimesikitika kwa ajili yako Yonathani ndugu yangu, ulikuwa ukinipendeza sana. Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake. Jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoangamia. Samweli wa pili sura ya pili. Ikawa baada ya hayo, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoam na Yezreel na Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli. Daudi naye akawapanda Akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika miji ya Hebroni. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi wakasema, watu wa Yabeshi Gileadi ndio waliomzika Sauli. Basi Daudi akatuma wajumbe kwa watu wa Yabeshi Gileadi na kuwaambia, na mbarikiwe ninyi na Bwana, kwa kuwa mmemtendea bwana wenu fadhili hii, yaani Sauli, mkamzika. Bwana naye sasa awatendee ninyi fadhili na kweli. Mimi nami nitawalipeni fadhili hiyo, kwa sababu mmetenda jambo hilo. Basi sasa mikono yenu na itiwe nguvu, nanyi iweni mashujaa, maana Sauli bwana wenu amekufa, tena nyumba ya Yuda wamenitia mimi mafuta niwe mfalme juu yao. Basi Abneri mwana wa Neri, amiri wa jeshi la Sauli, alikuwa amemtwaa Ishbosheth mwana wa Sauli na kumvusha na kumpeleka Mahanaimu, akamweka awe mfalme juu ya Gileadi na Waasheri na Yezreeli na Efraimu na Benyamini na juu ya Israeli wote. Huyo Ishbosheth mwana wa Sauli, umri wake alikuwa amepata miaka 40 alipoanza kutawala juu ya Israeli, akatawala miaka 2. Lakini nyumba ya Yuda waliandamana na Daudi. Na wakati Daudi alipotawala Hebron juu ya nyumba ya Yuda ulikuwa miaka 7 na miezi 6. Basi Abneri mwana wa Neri na watumishi wa Ishbosheth mwana wa Sauli wakatoka Mahanaimu kwenda Gibeon. Huyo Yoabu naye mwana wa Seruya na watumishi wa Daudi wakatoka wakakutana nao karibu na ziwa la Gibeon. Wakaketi hawa upande huu wa ziwa na hawa upande huu wa ziwa. Abneri akamwambia Yoabu, tafadhali vijana hawa na waondoke na kucheza mbele yetu. Yoabu akasema, haya, na waondoke. Basi wakaondoka wakaenda upande wa pili. Kwa hesabu yao watu 12 wa Benyamini na wa Ishbosheth mwana wa Sauli na watu 12 wa watumishi wa Daudi. Wakakamatana, kila mtu akimshika mwenziwe kichwa chake na kutia upanga wake katika ubavu wa mwenzake. Wakaanguka pamoja hata mahali pale pakaitwa Helkath Hasulim, napo ni katika Gibeon. Vita vile vilikuwa vikali sana siku ile, naye Abneri akashindwa na watu wa Israeli mbele ya watumishi wa Daudi. Na wana watatu wa Seruya walikuwako huko, Yoabu na Abishai na Asaheli. Na Asaheli alikuwa mwepesi wa miguu kama kurungu. Naye Asaheli akamfuatia Abneri, na katika kwenda kwake hakugeuka kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto katika kumfuatia Abneri. Basi Abneri akatazama nyuma yake akasema, ni wewe Asaheli? Akajibu, ni mimi. Basi Abneri akamwambia, geuka mkono wa kuume au mkono wa kushoto, ukamshike mmoja wa vijana ukazitwae silaha zake. Lakini Asaheli hakukubali kugeuka na kuacha kumfuata. Abneri akamwambia Asaheli mara ya pili, geuka, acha kunifuatia mimi, kwa nini nikupige hata chini? Hapo ningewezaje kuinua uso wangu mbele ya Yoabu ndugu yako? Lakini akakataa kugeuka. Kwa hiyo Abneri akampiga tumboni kwa ncha ya nyuma ya mkuki wake, ule mkuki ukamtoka kwa nyuma, naye akaanguka hapo akafa papo hapo. Ikawa watu wote waliofika hapo alipoanguka Asaheli na kufa, wakasimama, ila Yoabu na Abishai wakamfuatia Abneri, na jua likachwa hapo walipoufikilia mlima wa Ama uelekeao Gia, katika njia ya nyika ya Gibeoni. Nao wana wa Benyamini wakakusanyika pamoja pamoja nyuma ya Abneri, wakawa kikosi kimoja, wakasimama juu ya mlima. Ndipo huyo Abneri akamwita Yoabu akasema, je, upanga uwale watu siku zote? Je, hujui ya kwamba utakuwa uchungu mwisho wake?
Basi itakuwa hata lini usijewaamuru watu warudi na kuacha kuwafuatia ndugu zao? Naye Yoabu akasema, aishivyo Mungu, usingalinena basi asubuhi wangalikwenda zao, wasiwafuatie kila mtu ndugu yake. Basi Yoabu akapiga tarumbeta, na watu wote wakasimama wasiwafuatie Israeli tena, wala hawakupigana tena. Wakaenda Abneri na watu wake usiku ule wote kati ya ile Araba, wakavuka Yordani, wakapita kati ya Bithronini yote, wakaja Mahanaimu. Akarudi Yoabu naye kutoka kumfuatia Abneri, na alipokwisha kuwakusanya watu wote pamoja wa hao watu watumishi wa Daudi walipungukiwa na watu 19 pamoja na Asaheli. Ila watumishi wa Daudi walikuwa wamewapiga watu wa Benyamini na watu wa Abneri, hata wakafa watu 360. Nao wakamwinua Asaheli wakamzika katika kaburi la baba yake lililokuwako Bethlehem. Yoabu na watu wake wakaenda usiku kucha wakapambazukiwa huko Hebron. Samueli wa pili sura ya 3. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Naye Daudi akazaliwa wana huko Hebroni. Mzaliwa wake wa kwanza alikuwa Amnoni wa Ahinoamu wa Yezreeli, na wa pili wake Danieli wa Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli, na watatu Absalom mwana wa Maaka binti Talmai mfalme wa Geshuri, na wanne Adonia mwana wa Hagit, na watano Shefatia mwana wa Abitali, na wa sita Ithreamu wa Egla mkewe Daudi. Hawa walizaliwa kwa Daudi huko Hebron. Ikawa wakati vilipokuwapo vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi, Abneri akajipatia nguvu nyumbani kwa Sauli. Basi Sauli alikuwa na suria jina lake akiitwa Rispa binti Aya. Ishbosheth akamuuliza Abneri, kwa nini umeingia kwa suria ya baba yangu? Basi Abneri akakasirika kwa maneno ya Ishbosheth, akasema, je, mimi ni kichwa cha mbwa aliye wa Yuda? Hata leo hivi nawafanyia fadhili nyumba ya Sauli baba yako na ndugu zake na rafiki zake, nisikutie wewe mkononi mwa Daudi. Nawe hata hivyo wanitia hatiani leo kwa mwanamke huyu. Mungu amfanyie Abneri vivyo na kuzidi, nisipomtendea Daudi kama vile Bwana alivyomwapia, kuupitisha ufalme toka nyumba ya Sauli na kukisimamisha kiti cha Daudi juu ya Israeli na juu ya Yuda, toka Dani mpaka Beersheba. Wala hakuweza kumjibu Abneri tena kwa sababu alimwogopa. Basi Abneri akatuma wajumbe kwa Daudi mahali alipokuwapo akisema, nchi hii ni ya nani? Fanya agano nami, na tazama mkono wangu utakuwa pamoja nawe, ili kuwaleta Israeli wote kwako. Daudi akasema, vema, nitafanya agano nawe, lakini nina sharti moja nitakalo kwako, nalo ni hili: hutaniona uso wangu isipokuwa uniletee Mikali binti Sauli, hapo ujapo kuniona uso wangu. Basi Daudi akatuma wajumbe kwa Ishbosheth mwana wa Sauli kusema, nipe mke wangu Mikali niliyemposa kwa govi 100 za Wafilisti. Basi Ishbosheth akatuma watu akamnyang'anya Paltiel mwana wa Laishi mumewe mwanamke huyo. Huyo mumewe akafuatana naye akiendelea na kulia, akamfuata mpaka Bahurimu. Ndipo Abneri akamwambia, haya, rudi, naye akarudi. Basi Abneri akafanya mashauri na wazee wa Israeli akasema, zamani mlitaka Daudi awamiliki, basi sasa fanyeni hayo, kwa maana Bwana amemtaja Daudi akisema, kwa mkono wa mtumishi wangu Daudi nitawaokoa watu wangu Israeli katika mikono ya Wafilisti na katika mikono ya adui zao wote. Tena Abneri alinena masikioni mwa Benyamini. Kisha Abneri Akaenda ili kunena masikioni mwa Daudi huko Hebron maneno yote yaliyoonekana kuwa mema machoni pa Israeli na machoni pa nyumba yote ya Benyamini. Basi Abneri akamwendea Daudi huko Hebron na watu 20 pamoja naye. Daudi akamfanyia karamu Abneri na watu wote waliokuwa pamoja naye. Kisha Abneri akamwambia Daudi, nitaondoka niende zangu, nami nitamkusanyia bwana wangu mfalme Israeli wote ili wafanye agano nawe, ukamiliki juu ya wote inaowatamani roho yako. Basi Daudi akamruhusu Abneri, naye akaenda zake kwa amani. Na tazama, watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini wakaleta mateka mengi pamoja nao. Lakini Abneri hakuwako Hebroni kwa Daudi, maana alikuwa amemruhusu, naye amekwisha kwenda zake kwa amani. Hata Yoabu na jeshi lote waliokuwa pamoja naye walipofika, watu wakamwambia Yoabu wakisema, Abneri mwana wa Neri alikuja kwa mfalme, naye amemruhusu, naye amekwenda zake kwa amani. Basi Yoabu akamwendea mfalme akasema, umefanyaje? Tazama, Abneri amekuja kwako, mbona umemruhusu, naye amekwisha kwenda zake? Wewe wamjua Abneri mwana wa Neri ya kuwa alikuja ili kukudanganya, apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akujue yote uyatendayo. Na Yoabu alipotoka kwa Daudi akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira, lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeon. Kisha Daudi alimwambia Yoabu na watu wote waliokuwa pamoja naye, larueni nguo zenu, mkajivike nguo za magunia, mkamlilia Abneri. Naye mfalme Daudi akaifuata jeneza. Wakamzika Abneri katika Hebroni. Naye mfalme akapaza sauti yake akalia kaburini kwa Abneri, nao watu wote wakalia. Ndipo mfalme akamwomboleza Abneri akasema, ilimpasaje Abneri kufa afavyo mpumbavu? Mikono yako haikufungwa, wala miguu yako haikutiwa pingu. Aangukavyo mtu mbele ya wana wa uovu, ndivyo ulivyoanguka. Na watu wote wakaongeza kumlilia. Wakaja na watu wote wamshurutisha Daudi kula chakula ukalipo bado mchana. Lakini Daudi akaapa akasema, Mungu anitendee vivyo na kuzidi nikionja mkate au kingine chochote kabla lichwapo jua. Wakaangalia watu wote, yakawa mema machoni pao, kama ilivyokuwa mema machoni pao yote aliyoyatenda mfalme. Wakajua watu wote na Israeli wote siku ile ya kuwa si nia ya mfalme kwamba auawe Abneri mwana wa Neri. Kisha mfalme akawaambia watumishi wake, hamjui ya kuwa mkuu mmoja naye ni mtu mkubwa ameanguka leo katika Israeli? Nami leo nimedhoofika, hata nijapotiwa mafuta niwe mfalme, na watu hao wana wa Seruya ni wagumu kwangu mimi. Bwana amlipie mwovu sawasawa na uovu wake. Samweli wa pili sura ya 4. Hata Ishbosheth mwana wa Sauli aliposikia kuwa Abneri amekufa huko Hebroni, mikono yake ilikuwa dhaifu, na Waisraeli wote wakataabika. Na huyo mwana wa Sauli alikuwa na watu wawili maakida wa vikosi, jina lake mmoja akiitwa Baana na jina la wa pili Rekabu mwana wa Rimoni Mbeeroth wa wana wa Benyamini, kwa maana Beeroth umehesabiwa kuwa wa Benyamini. Na hao wa Beeroth walikimbia kwenda Githaim, ndipo wanapokaa hali ya ugeni hata hivi leo. Naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefibosheth. Na wale wana wa Rimoni Mbeeroth, Rekabu na Baana wakaenda wakafika nyumbani kwa Ishbosheth wakati wa hari ya mchana, alipokuwa akipumzika adhuhuri. Wakafikia kati ya nyumba kana kwamba wanataka kuchukua ngano, wakampiga mkuki wa tumbo. Kisha Rekabu na Baana nduguye wakakimbia. Basi walipoingia katika ile nyumba alipokuwa amelala kitandani mwake katika chumba chake cha kulala, wakampiga wakamuua, wakamkata kichwa, wakachukua kichwa chake, wakaenda zao kwa njia ya Araba usiku kucha. Wakamletea Daudi kichwa cha Ishbosheth huko Hebroni. Wakamwambia mfalme, tazama, hiki ni kichwa cha Ishbosheth mwana wa Sauli adui yako, aliyekutafuta roho yako. Bwana amemlipia kisasi bwana wangu mfalme hivi leo juu ya Sauli na juu ya wazao wake. Naye Daudi akawajibu Rekabu na Baana nduguye wana wa Rimoni Mbeeroth, akawaambia, aishivyo Bwana aliyenihifadhi roho yangu katika shida zote, mtu mmoja aliponiambia akasema, tazama Sauli amekufa, akidhani ya kuwa ameleta habari njema, nalimshika nikamuua huko Siklagi. Ndio ujira niliompa kwa habari zake. Basi iwapo watu waovu wamemuua mtu mwenye haki kitandani mwake, je, sasa nisitake zaidi damu yake mikononi mwenu na kuwaondoa ninyi katika nchi? Ndipo Daudi akawaagiza vijana wake, wakawaua, wakawakata mikono na miguu, wakawatundika kando ya ziwa katika Hebroni. Nao wakakitwaa kichwa cha Ishbosheth wakakizika katika kaburi la Abneri huko Hebroni. Samweli wa pili sura ya 5. Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 40 huko Hebroni. Alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi, wenyeji wa nchi ile. Hao ndio waliomwambia Daudi wakisema, usipowaondoa vipofu na viwete hutaingia humu kamwe. Huku wakidhania ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo. Lakini Daudi aliipiga ngome ya Sayuni. Huu ndio mji wa Daudi. Na Daudi alisema siku hiyo, yeye atakayewapiga Wayebusi na apande kwenye mfereji wa maji na kuwapiga viwete na hao vipofu ambao roho yake Daudi inawachukia. Kwa sababu hii watu husema, wako vipofu na viwete hawawezi kuingia nyumbani. Basi Daudi akakaa ndani ya ngome hiyo, akaita mji wa Daudi. Kisha Daudi akajenga toka Milo na pande za ndani. Na Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Kisha Hiramu mfalme wa Tiro akatuma wajumbe kwa Daudi, akampelekea na mierezi na maseremala na waashi, nao wakamjengea Daudi nyumba. Akajua Daudi ya kwamba Bwana amemweka imara awe mfalme juu ya Israeli, na ufalme wake ameutukuza kwa ajili ya watu wake Israeli. Naye Daudi akazidi kujitwalia Masuria na wake huko Yerusalemu. Baada ya kutoka Hebron, wakazaliwa zaidi kwa Daudi wana na binti. Na haya ndiyo majina ya hao waliozaliwa kwake huko Yerusalemu: Shamua na Shobabu na Nathan na Suleiman na Ibhar na Elishua na Nefeg na Yafia na Elishama na Eliada na Elifelek. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi, naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal Perasimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perasimu. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya Miforisada. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya Mifolsad, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri.